Bwana vipi?
Salama salama.
Niambie game la leo unaliona.
Yaani nimefurahi sana ila Simba matokeo Mungu
Kipi kimekufurahisha zaidi?
nimechoka sana kulingana na matokeo yaliyotupata goli 3, ningefurahi sana.
Okay. Huyu ni maneno yake, anasema natamani zingekuwa goli tatu, lakini naonana na jamaa yangu mmoja mwingine tena hapa. Ndugu yangu vipi?
Safi.
Umelionaje game la leo?
Game hii imechezwa vizuri.
Nani ambaye unahisi kwamba amekufurahisha?
Iliyonifurahisha ni timu yangu.
Unaonaje matokeo ya mtakapokwenda South inakuwaje?
Matokeo kama wenye wameweza kucheza nyumbani na sisi tunaweza kucheza kwao kama walivyocheza wao. Mi nadhani kwenye timu yetu hamna mchezaji aliyekosea wala hatujacheza vibaya, tuliwawili.
Performance ya timu kwa ujumla unaionaje?
Performance ya timu yangu iko vizuri. Wamecheza vizuri, wamecheza kwa maelekezo ya mwalimu, ndio maana tumepata ushindi wa goli 1.
Hapa ni High Class Tunduma, wekundu wa boda wanatoka kifua mbele wakiwa wamekwisha kutandika mtu bao 1-0. Lakini nakutana na kiongozi hapa, naona amefurahi kweli kweli. Bwana vipi?
Safi na kiongozi.
Naona mmepiga mwingi lakini makosa kosa ziko nyingi.
Simba wachezaji hawakuwa makini, tungekuwa makini ndio tushinde goli 4 leo.
Kwa hiyo unaionaje game ya South kama wamekaza wakiwa Dar es Salaam Tanzania?
Kiangalia soka game itakuwa ngumu hiyo. Inabidi tujipange tukacheze mpira. Tuende kule tukatafute goli 1 kwanza ndio tuanze kuuficha mpira.
Unaiona finali?
Finali ipo. Hatukati finali lazima.
Ipo.
Lazima tuende finali.
Sure.
Sure.
Haya ni maneno ya mnyama, anasema fainali lazima. Lakini naona wengine wamevua mashati. Bwana kuna vita, kuna shari.
Hapana, ni furaha tu kwa sababu tunaongoza goli moja, najua South tutaenda kushinda pia. Kikosi.
Nini kimekufurahisha zaidi leo?
Leo nimefurahi kwa sababu tumemiliki mpira, ila makosa madogo madogo ndio leo tugharimu, lakini najua game inayofuata Simba atafanya vizuri kuliko alivyofanya leo.
Bwana, hii burudani kama hizi zinapatikana Alama Media. Ni wakati wako kusubscribe na kuendelea kufuatilia na kupakua talent. Mbona rafiki yangu umefurahi zaidi?
Mwana Simba Sport Club mwanangu, ila Ahoua amezingua blaza.
Si ameumia?
Golikipa hayupo.
Golikipa alikuwa ameumia.
Golikipa hayupo, amekosa goli. Kwa nini? Taka toke 2-2.
Unaionaje game ya ugenini?
Goli ni yani hiyo goli yani game ya ugenini itatuzingua kwa sababu tumetoka 1-0. Itakia toke 2-2 bigi.
Lakini mkifika 2-1 mnapita nyinyi.
Tunaweza tukapita. Sio yani sio aina ya kipingamizi, tunapita.
Finali. Naona kuna dada mrembo hapa amependeza kweli kweli. Anafurahia kweli kweli. Dada vipi?
Safi.
Umeona game?
We acha tu, au ameniua goli la jioni lile mimi.
Au amekuwa
Ameniua kabisa goli la jioni lile. Tulikuwa tunaongoza 2-0. Ila sio poa, tunaenda kumaliza kwao.
finali
Tunaiona.
unaiona?
Huyo ndo Fadulu yule anafanya yake yule.
Wamepiga mwingi amani. Naonana na mrembo mwingine hapa akiwa amefurahi. Hapa ni High Class Tunduma. Dada,
Poa, mambo.
unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri, amani zote.
Matokeo vipi? Zote.
Ndiyo. Tunashukuru Mungu hata kwa kidogo hicho tulichokipata.
Lakini mechi imekuwa ya moto.
Mechi ilikuwa ya moto sana na tulikuwa tuna imani, yani tunashukuru sana Mungu ametujalia kwa kweli
Moja lenyewe kwa VAR.
tunashukuru Mungu japo haikuwa offside kama walivyotaka wao, tunachojua sisi ni goli na kama hivyo limeandikwa ubaoni kwamba ni goli.
Unaionaje finali itakuwaje?
Kwa kweli fainali ni ngumu jamani, ila kwa kweli kwa uwezo wa Mungu kama tulivyoshinda leo na imani tutafika.
Mchezaji gani leo amekufurahisha zaidi?
Mimi wachezaji wangu wote kwa kweli nawapenda. Ila katika wachezaji wote aliyenifurahisha zaidi ni Ahoua, japo amekosa goli la mwishoni, simlaumu sana kwa sababu aliomba sabu toka muda mrefu
Na goli amesababisha yeye.
na goli amesababisha yeye. Ile la mwishoni jamani, tusimlaumu Ahoua, amefanya wajibu wake kama inavyotakiwa afunge ndivyo alivyofunga. Ile la mwisho tusimlaumu kwa kweli.
Naona kuna ndugu mmoja anachezea simu hapa amefurahi kweli kweli kwa ajili ya kandanda lililopigwa leo. Kiongozi, wewe huwa nakuona ukiwa umevaa mpira na leo naona uko hapo fresh kabisa. Umelitazama game sure.
Nimelitazama sana,
Vipi matokeo? Naona kama una furaha na wenzako wamefurahi.
sina furaha kabisa.
Changamoto ni nini?
Au ametuzingua, katuzingua.
Ino au akazingua. Lakini ndo kasababisha goli.
Achana na kusababisha goli. Unajua South Africa
South Africa unaogopa.
siogopi sana, lakini mimi ni shabiki wa Simba kindaki ndaki, lakini nasikitika kweli tumeshinda, lakini bado sijaridhika. Tumekosa magoli mengi hapa mwishoni, itakiwa tupate goli, au ametuzingua.
Au akazingua.
Yaani mpaka ametoa appetite yangu yote ya kufurahi leo. Nilitaka nifurahi nizime mpaka wanibebe, lakini.
Sisime. Huyu ni shabiki wa Simba kindaki ndaki. Ahoua bwana, kama unatusikia, mashabiki wanasema umezingua, lakini kuna mwenyekiti wa kanda ya Tunduma, yeye naona ana furaha kweli kweli. Yeye ndo yuko hapa, unakula bigiji. Kiongozi.
Naam.
Safi kabisa.
Mimi nawashangaa mashabiki wanaosema hatufuzu.
Wewe mtazamo wako ukoje?
Mimi naamini hili goli lina umuhimu sana kwetu. Hata tungefunga mbili, kama tulikuwa kutolewa tungetoka.
Kwa hiyo
Mfuatiliaji wa mpira mzuri na ni mfuatiliaji wa huo mchezo wa mpira. Tumeenda Al Masry wametufunga mbili, wamekuja nyumbani tumewafunga mbili, tumewatoa. Kwa hata kama tungeshinda mbili, tatu, kama ilikuwa sisi wa kutolewa tungetolewa. Lakini mimi naamini hili goli limeshatuvusha mpaka sasa tuna hatua moja kwenda mbele kuliko Stellenbosch.
kwa spidi ya wale jamaa unaionaje?
Mimi bado naona ni wa kawaida. Maana tumekutana na timu ambazo ni ngumu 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 kuliko huyu jamaa.
Lakini ni nyumbani hapa.
Ndio nyumbani, mchezo wa mpira saizi ukisema sijui ni nyumbani sijui nini. Umeangalia jana Orlando Pirates alikuwa nyumbani ametoka bila bila na Pyramid. Mamelodi ametoka bila bila na Al Ahly. Sasa ukisema sijui nyumbani,
Manake Afrika nzima goli mpaka sasa inapatikana ni moja tu.
yes.
Kutoka kwa mnyama Kibu D.
Yes, la nyumbani ingekuwa ni sio Kibdi. Mfungaji ni hawa ambao mnamponda. Kibu hajagusa ule mpira wala Mkwala hajagusa ule mpira. Hajagusa. Pale wameandika ni Ahoua aliyefunga. Kwa hiyo mpaka saizi,
Zaidi ya
umesikia? Mpaka saizi timu iliyoweza kuscore goli nyumbani ni Simba Sport Club. Hamna timu yoyote iliyofunga.
Kwa goli la Afrika nzima liko Tanzania.
Ndio, nani mwingine amefunga?
Mnaenda South mkiwa na goli tayari.
Yes, tuna mbele. Ndio tunatoa.
Huyu ni mwenyekiti wa kanda ya Tunduma na Songwe. Yeye anasema Afrika nzima wana goli moja. Dada mlemba na nyama hapa mkononi. Ehe. Na wewe na nyama vipi tena?
Na nyama ni furaha hizo.
Ehe.
Nyama gani tena?
Wow, si ninaona.
Hai, nyama ni nyama tu. Simba tukikota pamoja tunakula pamoja.
Oh!
Yaani kila kitu ni
Kaka naona na jambo la kuongea hapa. Kiongozi niambie.
Mkae mjue kwamba kwanza hata mpira wa Afrika ni mgumu sana. Angalieni game ambazo zimechezwa jana. Zote zimetoa suluhu ya bila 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 kufungana. Mpaka Simba leo kapata goli moja, tusimbeze kwa sababu tu tumepata ushindi wa goli moja. Pia hata Afrika kule kule Afrika Kusini tunaenda kufuzu vile vile kwa sababu